Mwisho, maoni yako kuhusu wabunge kutaka kuongezewa marupurupu?
Mafala. Hakuna kitu kingine naweza sema, mafala. Na unajua wako na sheria na wanajua katiba. Katika new katiba tuliweka kipengele, sikumbuki namba ngapi, ya kusema bunge haiwezi kujiongezea marupurupu or any favors to themselves in that parliament. It affect the next parliament. Punguza mzigo hiyo night allowance.
Night out allowance.
Tunawalipa kufanya nini? Kwenda Koinange Street? Why are we paying them? For what? Kwani hakujua mshahara ni gani akichukua kiti? Na sisi ndio tunawachagua. Mkiwaona katika kijiji wakileta siasa ya 2022, sijui kieleweke, chukueni mayai mbovu, mchape wao vizuri. Chukueni na mseme Kabogo ndiye alituambia, I will be ready to answer any charges of incitement to bad eggs, throwing it to leaders who do not know what we elected them for. Kama hamukuenda pale mahali wamesimamisha ndege au wamesimamisha caravan Mugithi, kama hamukuenda hapo hawatakuja. So when they come to your village usiende unless wamekuja na maji na dawa na story ya barabara, na wengine wao watarudi.
Lakini zile tetesi ambazo wametoa ni kwamba sisi wananchi ni kama tumezoea kuwaomba, kuwaita kwenye matanga, michango mbalimbali, ndio kwamba nataka hizo pesa ziongezwe.
Kama ni hivyo tuongezee, na kukifa mtu wanaleta sanduku na wanabeba mzigo wanaenda kuzika.
Na wametoa lalama kwamba sisi wa Kenya ni kama
Waende kule wataenda.
tunawaraumu sana, lakini kuna watu wengine wa serikali
Tutaenda kotini kuzuia. Tutaenda kotini kuzuia, haitafanyika. Na mbunge wenu akija, chukueni mweke kwa pipa.
wanasema katika wafanyakazi wengi katika serikali ni kwamba wanapewa marupurupu mingi sana, yani ambayo hayawiani na yale ambao wao wanapata, lakini wao wakiongezewa kidogo, Wakenya mnalalama.
Nchi ya waizi. Nchi ya waizi. Saa hii tukatokezea tukasema one day, one day tufanye maandamano ama civil disobedience. Hatutaenda kazini one day tukipinga hiyo kitu ya mshahara. Haitafanyika. Haitafanyika. Kwa hivyo ni sisi wenyewe tujilaumu wenyewe, tukule tabu quietly.